Leo tarehe 24 mwezi wa 6 mwaka huu 2022 majira ya saa 6:45 maeneo ya Goba Tegeta A, hii iko wilaya ya Ubungo ya kiserikali lakini Kinondoni, kwenye duka ambalo linafahamika kama Mini Supermarket Skymart, majambazi wapatao wanne wakiwa na bunduki mbili pamoja na pikipiki walifika eneo hilo wakiwa kwenye hatua za mwisho za kufanya ujambazi. Wananchi walipiga simu haraka polisi na askari polisi walifika haraka eneo la tukio. Baada ya kufika askari polisi walianza kushambuliwa kwa risasi. Askari polisi walianza kushambuliwa kwa risasi na askari wetu mmoja namba F3625 Sergeant Eliamin alijeruhiwa karibu na bega, karibu na kifua kwa risasi, lakini pia askari wetu kwa ujasiri mkubwa waliweza kuwashambulia pia huku wakijihami wale majambazi, ambapo majambazi watatu walijeruhiwa vibaya sana na wamekimbizwa hospitali ili wapate matibabu, lakini bahati mbaya wamepoteza maisha. Katika tukio hilo, silaha mbili, moja ikiwa ni 22 long rifle ambayo imetengenezwa Ubelgiji, imepatikana ikiwa na majambazi hao, ikiwa na risasi 11, lakini pia pistol Star Chinese ikiwa na risasi 6 nayo imepatikana, lakini majambazi hawa walikuwa pia na nondo pamoja na kisu wakiwa wamejihami. Uchunguzi wa awali wa majambazi hao baada ya kuwa wamekimbizwa hospitali lakini wakapoteza maisha, imegundulika miongoni mwao wawili ni majambazi sugu ambao walikwisha wahi kupelekwa na kufikishwa mahakamani kwa kesi mbalimbali zikiwemo za mauaji, akiwemo mmoja aliyetambulika kwa jina la Rajabu Ramadhani maarufu kama Roja. Aliwahi kufikishwa mahakamani akiwa na kesi PI namba 28 ya mwaka 2014, lakini kwa sababu mbalimbali za kisheria alikaa akaendeshwa kesi yake na baadaye akawa yuko nje mwaka 2022. Mwingine ambaye ametambuliwa baada ya tukio hili ni jambazi ambaye naye ni mzoefu, amejulikana kwa jina Ramadhani Suna Mgeni maarufu kama Babu Ali. Huyu naye alikuwa na kesi namba PI 148 ya mwaka 2006. Alikwisha fikishwa mahakamani, mashauri yake yakaendesha na akakaa gerezani, lakini kwa sababu mbalimbali za kisheria naye ameweza kukumbwa na kadhia hii. Jeshi la polisi pia katika tukio hilo, majambazi hawa miongoni mwao walikuja na pikipiki namba MC 469 CMT TVS kubwa nyeusi wakiwa wamebebana, lakini nayo imekamatwa na pikipiki hii namba zake, yani plate number, zilikuwa zimekunjwa ili zisiweze kutambulika kabla na baada ya tukio lao kulitekeleza. Jeshi la polisi linatoa onyo kali. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linatoa onyo kali, halitavumilia kundi lolote au watu wanaopanga njama au kufanya mipango ya kutekeleza vitendo vya kihalifu. Narudia, Jeshi la Polisi kanda maalum linatoa onyo kali, halitavumilia watu wanaopanga njama au kuingia katika mipango ya kutekeleza vitendo vya kihalifu, lakini linatoa onyo lililopita kiasi dhidi ya wahalifu wowote wanaotaka kukamatwa kujaribu kuwashambulia askari polisi kwamba litatumia nguvu ile ile inayolingana na majambazi wanayoitumia katika kuhakikisha kwamba matukio haya ya kihalifu hayafanyiki.
Mnamo mchana tulimpata Askari ambaye alipata majeraha akiwa katika utekelezaji wake wa majukumu. Kwa jina askari huyu anaitwa F3625 Sergeant Eliamini. Amepata jeraha la risasi katika kifua chake kwa upande wa juu kidogo wa kifua. Kwa bahati nzuri anaendelea vizuri na sasa hivi tunatarajia kumpeleka katika hospitali yetu ya Kilwa Road kwa uchunguzi zaidi. Kwa hiyo ni hayo tu, lakini hali yake sio mbaya kama mnavyomuona.